Mimi ni Timothy Mali, Mr. Updates, na hii ni Global TV. Sasa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba watu watano wilayani Lindi wanadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana na kupelekwa kusikofahamika nyakati za usiku wakiwa majumbani mwao wamelala. Na wanaodaiwa kutekwa ni Ismaili Uwesu Yahaya, Sharizi Mohamed Chileu, Mbaruku Ali Maliki, Hamisi Saidi Liendeko. Hao wanne ni wakazi wa kijiji cha Rutamba, lakini watano ni Musa Fukutu, huyu akiwa anatokea kijiji cha Miche. Global TV imempigia kaimu kamanda wa polisi wilayani Lindi, Kamanda Foka, ili aweze kuthibitisha kutokea kwa tukio hili. Halo, habari kamanda?
Salama, habari ya kwako?
Asalama kabisa. Mimi ni Timothy Mali wa Global TV.
Ndio, karibu.
Asante kamanda, tumepata taarifa kwamba kuna watu watano wilayani Lindi wanadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana na kupelekwa sehemu isiyojulikana nyakati za usiku wakiwa majumbani mwao.
Ndio, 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 ndio.
Naam, sasa tumekupigia ili uweze kuthibitisha kutokea kwa tukio hili kamanda.
Taarifa tulizozipata kwa wananchi au ndugu ni kwamba kuna hao ndugu zao wamechukuliwa na watu wasiojulikana. Sisi kama jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi kujua ni kweli watu hao wamechukuliwa na watu wasiojulikana na wamepelekwa wapi. Ndio uchunguzi tunaendelea nao.
Sawa, taarifa za awali zinasema kwamba walichukuliwa tarehe ngapi?
Taarifa za awali tarehe sikumbuki, kwa sababu huwa tuna masaa 24 ya wanapotoa taarifa za kupotelewa na watu tuna taratibu za kisheria kwamba watafute ndani ya masaa 24 kwanza, ili watakaposhindwa kuwapata ndugu zao basi taarifa kituoni inafunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo sina tarehe sahihi kwamba tukio hilo lilitokea lini.
Sawa, na nyinyi kama jeshi la polisi taarifa mmezipata lini?
Taarifa tumezipata tarehe 5 ya mwezi huu.
Mwezi huu.
Ndio.
Okay. Sawa, lakini kwa wao kwa maelezo yao awali tu wananchi wanasema kwamba kulikuwa na sababu yoyote labda wanayo ya ndugu zao kuchukuliwa?
Wao wanasema hawafahamu, ndio maana wamekuja polisi kutoa taarifa kwamba hawafahamu sababu za ndugu zao kuchukuliwa. Na sisi kama jeshi la polisi ndio kama nilivyokuambia, tunaendelea na uchunguzi kujua hayo yote yaliyotokea.
Ndio. Sawa, lakini taarifa za awali ambazo tumezipata ni kwamba watu watano. Ni kweli watu watano ambao wametekwa hao?
Ni watu watano, wakisema wametekwa, wewe ndio unasema. Mimi nasema wamechukuliwa na watu wasiojulikana.
Okay. Sawa.
Taarifa walizozitoa ni watu watano.
Sawa, asante sana kamanda.
Asante.
Na hayo ni maelezo ya kaimu kamanda Foka mkoani Lindi akielezea kutokea kwa tukio hilo. Mimi ni Timothy Mali, Mr. Updates, kwenye Instagram ni Timothy_Mali. Na hii ni Global TV.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.